Mchana alifanya ziara ya ghafla katika majengo ya bunge chini ya saa 24 kabla ya spika wa bunge la taifa Moses Masika Wetangula kutoa uamuzi wake wa ni nani walio wengi kati ya Azimio na Kenya Kwanza.
Rais Ruto alifanya mkutano na Spika Wetangula kwa karibu nusu saa hivi, japo maelezo ya mkutano huo bado hayajabainika.
Wabunge wa mrengo wa Azimio tayari wamedokeza kwamba ziara ya Rais Ruto ni ishara kwamba spika wa bunge la kitaifa atatoa uamuzi ambao unapendelea mrengo wa Kenya Kwanza.
Mwandishi wetu wa maswala ya siasa Chris Thairu anatuarifu zaidi.
Chini ya saa 24 kabla ya spika wa bunge la taifa Moses Masika Wetangula kutoa uamuzi wake wa kwanza akiwa spika wa bunge la 13 kuhusu muungano ni upi kati ya Azimio na ule wa Kenya Kwanza ndio una idadi kubwa bungeni, Rais William Ruto alifanya ziara ya ghafla muda mchache tu baada ya wabunge kukatiza shughuli zao za mjadala ili kupata chakula cha mchana baada ya kikao cha asubuhi. Rais ambaye aliandamana tu na wasaidizi wake pamoja na walinzi wake alipata fursa ya kutengamana na wabunge wa mabunge yote mawili huku akionekana mwenye furaha kabla ya kupata chakula cha mchana na kufanya majadiliano na spika wa bunge la taifa Moses Wetangula kwenye ukumbi wa wajumbe. Hata hivyo, taarifa za mkutano wao bado hazijabainika wazi. Muungano wa Kenya Kwanza unaoongozwa na Rais William Ruto umeshikilia kwamba ndio ulio na idadi kubwa ya wabunge katika mabunge yote mawili, haswa baada ya baadhi ya vyama vya kisiasa ambavyo vilikuwa mrengo wa Azimio kuvuka na kujiunga na serikali. Tayari wabunge kutoka Azimio wamezua hofu kuhusu ziara ya rais siku moja kabla ya uamuzi wa spika.
I have the view that I think the Speaker is going to make a partisan decision in favor of his coalition. You remember, Ford Kenya is a member of Kenya Kwanza, and Wetangula is a principal of the Kenya Kwanza coalition. It is not feasible that he is going to rule against his coalition. So from where I sit, I think he's going to make a partisan ruling which is going to be very, very unfair.
Honorable Wetangula, a person we respect so much, yesterday he didn't want to most of us to speak. He actually was very biased. But I want to request him, he should not be allowed, being his first sitting of parliament, he should not be invited to massacre the constitution, to massacre the very act that is passed by parliament, which is now presiding over.
Hata hivyo, wale wa muungano wa Kenya Kwanza wanaendelea kutoa shinikizo kwa Spika Moses Wetangula kuwatangaza kuwa kama muungano ulio na wabunge wengi zaidi.
The point of contest was between whether UDM are legally in Kenya Kwanza, and the Senate ruled that it was in Kenya Kwanza. Then obviously it will tell you that we are the de jure and we are the de facto leaders of majority in the National Assembly. So there is no much question about that.
Tuko na spika wa Kenya Kwanza katika bunge la kitaifa na tuko na spika wa Kenya Kwanza katika bunge la Seneti. Itakuwaje ati sasa ndio utakuwa katika mrengo ya opposition? Itakuwa ngumu jameni, haiwezekani.
Various political parties, even those that belonged to Azimio la Umoja, One Kenya coalition, I mean political party, thereafter decamped and came to Kenya Kwanza.
Baada ya saa 2 hivi za majadiliano na baadhi ya wabunge katika majengo ya bunge, rais alisindikizwa na spika wa bunge la taifa Moses Wetangula na naibu wake Gladys Boss Shollei. Uwepo wake bungeni saa chache kabla ya uamuzi wa spika ukizua tumbo joto miongoni mwa wabunge wa Azimio la Umoja.
Standing order number 2B is very clear. His responsibility in this matter is only to ask his clerk to write to the Registrar of Political Parties to confirm the membership of the coalitions.
The law on majority and minority is very clear that the House, the party or the coalition of parties that take over the majority is that party or coalition of parties that has the majority members of parliament by law.
Wale watakaotangazwa kuwa wengi watakuwa na fursa ya kuteua wenye viti wa kamati mbalimbali za bunge na vile vile manaibu wao na vile vile kupata fursa ya kuongoza ajenda za bunge. Chris Thairu, KTN News, Nairobi.
Wakati huo huo, naibu wa rais Rigathi Gachagua amesema kuwa serikali itafanya mkutano hapo kesho na washikadau ili kubuni mpango maalum wa kukabiliana na janga la kiangazi ambalo limeathiri zaidi ya Wakenya milioni 3.5.
Gachagua aliongeza kwamba kuna baadhi